Unajua Baba Levo ni mpumbavu. Tunazungumzia zamani lakini. Eti kampata mtu, kamtuma mtu, akaja akamwambia sasa mimi nimempenda sana dada yako Shishi, nimemuelewa. Tunafanyaje? Baba Levo akasema we nipe tu hela. Sasa Baba Levo alivyopewa zile hela, kachukua hizo hela. Alafu anakuja kuniambia kuna mtu yuko pale na lazima uondoke. Nikamwambia Baba Levo, kivipi?
Anakuuza. Na alichukua shilingi ngapi?
Sijui ilikuwa ni milioni 5, sijui milioni 10. Kuna kulikuwa ni mtu mmoja hivi zamani sana, yani kulikuwa zamani kwa kuna watu wana hela tukizungumza, sio sasa hivi.
Ni udalali tu hiyo.
Sasa hivi bwana nataka kukuonga 200,000 ni changamoto. Yeye mwenyewe anaifikiria hiyo 200,000 aifanyeje? Nadhani mnakumbuka enzi hizo nilivyokuwa, guys. Understand?
You understand.
B level bar kanyoosha.
Akachukua akapita. Wewe ulifanyaje sasa?
Akachukua. Na nilimwambia kamtafute Baba Levo. Nenda kamtafute Baba Levo.
Hajatetea hela.
Mimi sijaletea, nenda kamtafute Baba Levo alipo. Baba Levo alishachukua gari langu akaweka bondi.
Akaenda kucheza kamari.
Niko nimesafiri zangu Ulaya. Nilimwachia gari kipindi hicho nilikuwa na Mark X ile nyeusi. Nikaambia Baba Levo naenda Ulaya na kuachia gari ili siku narudi kutoka airport uje unipokee. Hamna shida, nikamwachia. Siku narudi tumewasiliana vizuri kabisa, naingia na ndege ya saa 2 usiku uje nikukute airport. Akaniambia utanikuta. Nimefika airport Baba Levo hayupo. Piga piga simu naye hazipokelewi. Nikaona basi bwana tu nichukue Uber nirudi nani taxi nirudi nyumbani. Kipindi hicho hata Uber ilikuwa bado. Nafika nyumbani namkuta Baba Levo kakaa sebleni anasubiri. Nikamwambia kwa nini uko pokea simu zangu? Akaniambia mama, nina majuto mama. Nashindwa ningekwambia nini mamangu? Nikamwambia niambie gari liko wapi? Maana gari pale uani sikuliona. Akaniambia nimeweka gari bondi.
Gari ilikuwa ni gari ya aina gani?
Kaeka Mark X ile.
Enzi hizo za moto.
Hizo.
Akaenda kuchukua shilingi ngapi?
Nikamwambia umeweka shilingi ngapi? 200,000. Nikamwambia Baba Levo kweli? Nikamwambia sasa tunafanya, akaniambia ni mwenye gari anataka tu tumpelekee 200,000 zake. Amini mwenye hela yake tumpelekee 200,000 zetu tuchukue gari yetu. Ikabidi twende usiku huo huo, nikaenda nikachukua gari yangu tukampa 200,000 tukarudi. Matukio Baba Levo ni mengi, anahitaji part 1, part 2 mpaka part 3. Ni mengi sana.
Lete maji.
Leta maji mengine.
Lete ndoo. Lete ndoo.
Leta maji mengine kimbia. Chota leta na mabarafu.
Mwagia maji, mwagia, lete.
Chini mwagia.
Lete barafu.
Hakuna. Asiingie ndani kwanza.
Lete barafu. Kata ndoo, kata ndoo. Kata maji.
Kata maji.
Lete maji, acha ujinga. Nitakupiga unajua nitakupiga. Acha ujinga, acha.
Baba Levo, wewe kushtukia kodi tangu mapema.
Wewe vijana kunatafuta maneno mbwa. Tulia, tulia, tulia.
Ndio kilichokuleta hapa. Na tutaoga wote.
Tulia, tulia. Na kikao, tulia.
Ukushtukia kodi tangu mapema Baba Levo.
Lete maji.
Naomba mniache kwa niende.
Tulia.
Wanataka kutaka. Hivi unakuja kuniharibia unakuja kuniharibia sherehe.
Tulia. Uona?
Heshimu suti.
Mwache mpumba huyu mwache. Leo kazaliwa tunafanya lolote hatujali suti. Wewe ulizaliwa na kama una suti moja shauri yako.
Unalolisha suti ya milioni 100.
Lete ndoo.
Unalolisha suti ya milioni 100. Mdogo.
Unalalisha suti.
Analolisha suti ya milioni 100 mjinga huyu. Unaishi maisha gani wewe?
Lete. Lakini Baba Levo uliambiwa toa simu.
Hapa. Niache bana niende.
Hamna kuondoka.
Niache niende.
Uliambiwa toa simu Baba Levo kugundua.
Niache.
Twende. Tia barafu, tia barafu. Tia barafu.
Namwambia mbwa huyu.
Tia barafu.
Enjoy your day mwanangu.
Enjoy your day. Tia barafu.
Nitamuua.
Tia barafu, tia barafu.
Bwana, mimi nasema hivi, yeyote mfanyakazi wangu alinimwagia maji, kazi hana.
Hakuna kazi mnayo. Tia barafu, tia barafu.
Hasa huyu Saidi mbwa kama
Tia barafu, pua inywe. Tia barafu, tia barafu kwenye pua inywe. Pua imekuwa kubwa, bila pua inywe. Tia barafu. Tia barafu kwenye pua.
niache mbwa. Nasema hivi.